Karibu Tuzo Online.
Heri na kikubwa ni kupambana, kupambania taifa, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitatuendelea kutuweka katika sehemu nzuri.
Hamasa ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, unadhani ikiwa ni mara ya kwanza kwa kitu kama hiki kufanyika kwa Tanzania, nyie kama wachezaji mnakipokeaje na mmekichukuliaje?
Kwanza ni jambo kubwa sana kwa sababu mkuu wa nchi anapotoa salamu na hamasa kwa wanajeshi wake, kiukweli inakuwa ni kitu ambacho cha kutia moyo. Of course, bila hamasa watu wangecheza, unajua, kwa sababu ni taifa, lazima taifa kwanza, lazima upambane kwa ajili ya taifa lako. Lakini mkuu kutambua thamani ya wachezaji na kutoa ahadi yake ni jambo lingine ambalo ni kubwa sana. Kiukweli niseme kwa niaba ya wachezaji namshukuru, na niseme tu kwamba naamini wanajeshi wenzangu watapambana kwa ajili ya taifa lao na tutafikia malengo.
Watu wengi walipiga kelele sana baada ya wewe na Kapombe kuto kuonekana kwenye timu, lakini pia baada ya game ya Simba ile juzi mliotandika mtu 7 mkaonekana mnaongea na kocha. Unaweza kutumegea siri ni nini kocha alikuwa anawaambia?
Kwenye hilo hapana. Sababu yule ni mwalimu, na mtu anapokuwa mwalimu ni zaidi ya mzazi, unajua? Of course kuna vitu vingine ambavyo tumezungumza, hiyo inabaki kwa siri yangu.
Na unajisikiaje kutokuwa miongoni mwa wanajeshi ambao wanasapotiwa na Rais Samia kwenye zile fedha ambazo zimewekwa mezani? Na ukionyesha kwa watu wakiamini kwamba una kiwango, wanapiga kelele kwenye mitandao.
Hapana, ujue ile ni national team, unajua? Siku zote mimi nasema mtu anakiitwa national team ni kwa ajili ya kwenda kupambania taifa, unajua? Kwa hiyo waliokuwepo wapo kwa ajili ya kupambania taifa. Mimi ni Mtanzania na wale waliokuwepo kule ni Watanzania. Kwa hiyo kama na mimi kuna muda wangu utakuwepo wa kupambania taifa, na mimi nitakuwepo, nitaenda kupambania, au sio? Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu, nipo nyuma yao wanajeshi wenzangu, wapo tayari vitani, wapo katika uwanja wa vita. Kwa hiyo na kwa 100% natoa support kwa ajili ya wenzangu kuhakikisha kwamba wanapambana, wanapata matokeo. Sipo kule lakini nipo kwa dua. Naombea.
Asante sana. Asante sana.